Kila kitu umekusudia kiwe kwenye maisha yako kinakuwa. Kama hakiwi, nini kinatokea? Iko dhambi sehemu. Bahati mbaya sana ya walokole, tunaposemaga dhambi, cha kwanza anachoona mlokole ni uzinzi. Basi kama kuna kitu walokole wanakifocus on in the name of dhambi ni uzinzi. Yaani wewe fanya madhambi yote, kwa mlokole utakuwa na shida. Zini. Ukimuuliza leo mtu wa Mungu aliyonyoka sana mbele za Mungu, umwambie mpendwa katika Bwana, ninaamini unalinda ushuhuda sana mbele za Bwana. Ni kweli sio kweli? Anasema kweli, sina mahusiano na mtu, na miaka 3 namng'ang'ana Bwana. Akitoka hapo ibadani, huyo ndio mnafiki kwenye mtaa wao, haijawahi kutokea. Ukikusanya vikundi vya wasengenyaji, vya waongo, wafitinishi, haumkosi huyo ambaye hazini. Yeye hazini kweli. So yeye akitembea analinda ushuhuda kwa kutozini. Haiwezekani mwanaume aniguse mimi, haitakuja kutokea. Very good and I love that. Umeokoka, Yesu ni Bwana, unajilinda sana na mengine, lakini hivi vidogo tu ambavyo vinabeba baraka yako umevifungia koki. Hutaki kupangiwa na mtu yoyote, hutaki kuambiwa, hutaki kushauriwa. Ukishauriwa tu umecharuka. Kama nani ananishauri kama nani? Hapa anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Alafu kuna mkato, yaani sio tunaendelea mbele, kwanza tujadiliane hapa, hatafanikiwa. Mwambie jirani yako, acha dhambi.